Haya, moja kwa moja tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye ametueleza masaibu yake pale. Sema alikosana na mke wake na wamekuwa kwa ndoa for 3 years na wako na mtoto kijana. Walikosana bibi yake on Friday last week baada ya kumshuku mke wake kwamba eti ako na mpango wa kando. Wakajibizana na akampiga na baadaye akaenda zake, lakini mke wake akaorganize, yeye pia akapigwa, na sasa nataka waweze kurudiana pale.
Warudiane.
Kwa hivyo naomba huyu ndugu anaitwa nani huyu?
Anaitwa Boniface.
Boniface,
Mm.
Hello.
eh? Boniface,
Yes, Gidi.
habari gani?
Salama sana bwana, vipi?
Tuko salama sana. Uko mahali umetulia ama unatembea? Kwa sababu nasikia ni kama kuna kelele hapo nyuma.
Ndio nilikuwa naelekea kazini.
Waweza kutulia kidogo tukupatanishe, alafu uendelee na kazi.
Haya, wacha dakika moja hivi. Haya, niambie sasa.
Haya, tulia mahali pamoja, usisonge songe.
Haya.
Sasa unasema eti mke aliorganize ukapigwa na mtu.
Na Ghost asicheke. Bwana, niliorganiziwa nikapigwa mimi. Haya, niliorganiziwa baada ya kumchapa mke wangu kofi. Ndio ule kuna jamaa jirani yangu ambaye ndugu yake ameoa dadangu, akaingia ndani akaanza kunipiga
Kwa nini?
Kwa sababu nimepiga bibi yangu kofi. Yeah.
Na mbona ukae ni kama mtalipigwa?
You know I'm a man. Mimi ni mwanaume, lazima ni survive, ni kama hakuna kitu imefanyika.
Ulivumilia.
Na kuvumilia tu eh. Ghost usicheke bwana.
Ay, tulia. Ghost. Sasa mke wako yuko wapi sasa hivi tunapozungumza?
Navumilia eh.
Kwa sababu nasema ulikuwa unamshuku kwamba ana mpango wa kando na ndio maana mkakosana pale.
Ehe.
Yuko wapi?
Ya, okay, nilimshuku lakini sasa hivi baada ya hayo mambo kufanyika, mimi nilichukua vitu nikaondoka, nikaenda kukaa na jamaa wangu. Sasa asubuhi nimempigia simu, alikuwa anaenda kazini. Yeah.
Akasema nini?
Akasema nyi mmipigie.
Okay, kwa hivyo hii nyumba ilikuwa nyumba ya nani? Nyumba ya mke wako ama nyumba yako?
Okay, yeye alichukua nyumba wakati mimi nilikuwa Nairobi. So kutoka Nairobi then I moved to Mombasa, ndio sasa nikampata kwa nyumba, but the rent I was the one who was paying.
Kwa hivyo vile umetoka pale, umetoka kwa nyumba yako, nyumba ya mke wako. Wewe ndio ulikuwa unalipa rent, lakini yeye ndiye alitafuta hiyo nyumba.
Yeah.
Kwa hivyo inajulikana kwamba hiyo nyumba ni ya mke wako, si yako. Yaani na huyu ni mke mmeoana yani kulingana na utaratibu ama ni come we stay?
Yeah. Tulipatana town.
Mlipatana town. Kwa hivyo huyu si mke wako.
Tulipatana town 2017 lakini kuna yeye na mtoto mmoja.
Hata kama mko na mtoto wako lakini kirasmi si mke wako.
Ni wangu manake nilikuwa nimeongea na wazazi hii Disemba, tulikuwa tunataka tuende tukae chini tuongee. Yeah.
Unajua kitu najaribu kutafuta hapa ndugu yangu bwana Boniface ndio uelewe vizuri eh?
Ndio Gidi.
Huyu ni mwanadada ambaye alikuwa nyumbani kwake. Eh?
Okay.
Wewe ukakuja kwa sababu mko na mtoto na yeye, ukakuja ukaingia kwa hiyo nyumba yake.
Yeah.
Na hiyo nyumba yake unadai kwamba wewe ulikuwa unalipa rent.
Okay.
Kwa hivyo ni kama ulikuwa unamsaidia kulipa rent kwa nyumba yake. Eh?
Yake.
Uh-huh. Sasa kwa hii nyumba yake alikuwa na sheria zake.
Aha.
Labda kuna watu walikuwa wanamtembelea. Ngoja nimalize. Watu walikuwa wanamtembelea, labda wanaume, wanawake, eh?
Aha.
Kwa hivyo wewe ukajaribu kuleta sheria yako kwa nyumba yake.
Aha. Yake.
Eh?
Aha.
Ndiyo maana ikapelekea nyinyi kukosana. Kwa hivyo huyu sidhani kama ni mke wako, ni mpenzi ambaye ulienda ukadandia nyumba yake, hata ndio maana umehama na nguo yako na nylon paper ukatoka na ukaenda zako.
Gidi, nisikize bwana, nisikize Gidi.
Nakusikiza.
Huyu ni mke wangu na nampenda sana. Na yaani nampenda sana, waona? So mambo ya kusema ati oh, hatujaoana, yaani nimemuoa. Kile sijafanya ni kwenda kwao kujuana, waona?
Nimeona hata amekushinda na umri, si ndio?
Yeah, she's 1 year older than I.
Oh, only 1 year. Na unajua kwa mwanamke mwenye amekushinda na umri huyo, ako akili yake iko mbali sana kukuliko. Unajua hivyo? Huo anasema hivyo.
Gidi, miaka ni miaka tu.
Ni miaka tu.
Miaka ni namba tu.
Okay, kwa hivyo sasa hivi ulikuwa unataka tuongee na yeye msameana kwa sababu nyinyi wote mmepigana. Yeye we ulimpiga, yeye akaorganize ukapigwa. Kwa hivyo ni mko draw 1-1. Kwa hivyo unataka muongee muongee, msameane na muendelee na maisha. Hiyo ndio nataka, eh?
Gidi, naomba bwana munisaidie ndugu zangu bwana, munisaidie kabisa bwana.
Okay, ndio rudi kwa nyumba yenyu.
Hata akitaka, okay, mimi nilikuwa naomba kama atakubali turudiane. Nilikuwa nimechukua nyumba very expensive, so nilikuwa nataka tukae na yeye
Okay, unataka ukae naye kwa hiyo nyumba very expensive.
kwa nyumba yangu ambayo mimi nimechukua yeye.
Mali hata unaweza kuoa ndugu yangu bana. Unajua kwa hiyo nyumba ya mke, nyumba ya mke
Bwana Gidi, hata haukunywi maji unatoka nje.
unaambiwa utoka nje.
We.
Hey, you see?
Gidi, si mambo ya kucheka ndugu yangu. Ghost. Usicheke.
Sasa nilie.
Hata unaambiwa niwekee dawa ya mswaki kwa mswaki Gidi, kwa sababu uko kwa wenyewe. So nilikuwa nataka kuje kwangu mimi.
Sasa unaona umekubali kile nilikuwa nakwambia. Mimi nilikuwa nimeanza kuona hii kitu mbali. Nikakwambia wewe ulienda kwa nyumba wenyewe. Sasa hivi ndio unaanza kukubali. It's true, ilikuwa ni nyumba wenyewe na nafurahi kwamba wewe umeamua kuchukua nyumba yako ili akuje kwako.
Hata hiyo kitu nimeambiwa na watu, kukaa kwa nyumba ya mwanamke, mwanamke anakudharau sana. So ndio maana yake niliamua kuondoka.
Yeah, unaona sasa hivi umekubali, na hapo awali ulikuwa unakataa. Now you have accepted. Hiyo ilikuwa ni nyumba ya nani? Ya mke wako.
Ya mke bwana Ghost Gidi, sikatai bwana, ndio hivyo sasa. Ndio maana yake naomba mnisaidie, yani akikubali aje kwangu sasa.
Tumekubali tukusaidie. Kwa hivyo nampigia simu sasa hivi tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana. Sawa?
Nakuaminia Gidi bwana.
Haya, usisonge mali huko, tulia, nampigia ili muanze kuongea.
Nimeshukuru bwana.
Okay.
Do.
Huyu alikuwa amewekwa. Alikuwa amefugwa. Alikuwa Ben 10. Unajua hakuna haja kuficha hizi vitu jamani.
Yes.
Ilikuwa ni wazi. Yeye anasema, oh, mimi ndo nilikuwa nalipa rent. No, as long as the woman is calling the shot, you are dead meat kama mwanamume.
Eh?
You are dead meat. Unasikia ameanza kufungua roho. Anasema hata mswaki jamani anapimiwa.
Sikupimiwa, alikuwa anaambiwa na bibi niwekee dawa ya mswaki.
Unajua pale hata oxygen unaambiwa wewe umekaa tu hapa na hii hewa mimi ndo nalipia. Mwanamke akikwambia hii hewa unajua mimi ndo nalipia.
I say
Wewe kama mwanamume, will you survive?
no, you can't.
Wacha tumpigie mke wake tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Okay, mke anaitwaje bwana Mle? Mke wa Boniface.
Please enter your complete PIN number.
Anaitwa SARAH.
Oh, SARAH eh?
Sinida.
Okay, wacha tumpigie SARAH tuone kama wataweza kukubaliana. Na bwana Boniface amesema
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
sasa nani anapigia SARAH na tunampigia jamani?
Safaricom is for you.
Imagine.
Ama ataweza kuona simu yetu akate hiyo ingine. Halo, hi, yes, SARAH, habari gani?
Eh. Nzuri.
Huyu ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo.
Ni ya laptop. Oh, sawa. Okay.
Nani?
Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna huyu bwana anaitwa Boniface ametuambia mlikuwa mmekosana last week na akakupiga na ulikasirika sana na akasema na pia akatuambia uliorganize pia yeye akapigwa kidogo.
Mm. Mhm. Eh.
Kwa hivyo
Ghost usicheke bwana.
anasema anataka kuomba msamaha. Boniface.
Yes, Ghost Gidi.
Oh, yeah.
Gidi. Gidi.
Yes, SARAH.
Gidi. Gidi. Amekuambia shida ni nini?
Anatuambia ati alikuwa na kushuku na mpango wa kando.
Waache urongo Gidi. Shida ni dada zake.
Dada zake.
Yeye mwenyewe mwanaume, lakini mwanaume umbea.
Anapenda kufunga leso.
Umbea, umbea, mwanamume na ni mwanaume mke.
Anaenda kuambia dadake, nyinyi anawaambia tofauti, mimi nawasikiza vizuri. Umejua amejua siwasikizi kwa sababu alichukua earphone zangu. Nimeomba bosi earphone, nimeweka ndani nawasikiza.
Salala.
Ya kwanza amesema nalipa rent, nalipa rent wapi? I am the one who pay my rent.
Walala.
I am the one who do shopping. Anasema analipa rent wapi? Huyo mtoto mwenye anasema ni mtoto wake, ni mtoto wake, anamfanyia nini? Anasema nini? Anasema nilimuitia mtu akampiga, walipigana na shemeji yake kama anataka kuniua na kitu ya pani ya chapati.
Haya.
Mimi sikumuitia mtu. Nimuitie mtu mimi ni chizi.
We.
Yeye alisema alinipata na mwanaume kwa kitanda, na kimila ya kwetu inasema ukipata mwanamke na mwanamke kwa kitanda mpeleke kwao, alete mbuzi wanaume wakule. Alinipata wapi? Sasa siwadanganya, waambie the true story.
Okay, Boniface.
Yes sir.
Mbona umekaa kimya ni kama kuku imenyeshewa ndugu yangu? Mbona uongei?
Namsikiza,
Haya, ongea naye basi, ongea naye tafadhali.
mimi. Okay. Baby.
Mimi si baby yako, niite jina, unajua jina langu.
Baby.
Niite jina.
Okay, Sarah.
Sema shida yako, sema shida yako nikusikie.
Naomba tafadhali, tafadhali angalia, sijawahi chukua hatua kama hii ya kupeleka Radio Jambo. Tumekuwa tukisikiza patanisha watu wengi, wacha leo tusaidiwe. Na kuomba tu, nimekukosea mara mingi, ukinisamehe tafadhali, na kuomba tu, this is the last time I'm talking. Na najua watu wengi wananisikiza saa hii. Nakubali makosa yangu ndio, kukusema, kukuongelesha ama kupeleka hii maneno kwa dada zangu. Kwa hivyo mimi nakuomba msamaha.
Na mbona hujaambia Gidi ukweli? Unasingizia maneno. Mbona hujaambia Gidi ukweli?
Nilikuwa nimwambie, nilikuwa hata producer nilimwandikia hiyo message dada zangu, alinipigia nikamwambia madada zangu pia wanachangia, unaona. Kwa hivyo
Sasa sikiza.
Bwana Boniface.
mimi nakuomba. Yes.
Umetuambia wewe ndio unalipa rent.
Sikiza.
Mke wako unajua mimi nilikuwa nimeona hii kitu kitambo sana. Nikasema huyu kijana alikuwa amefugwa. Anakataa, anasema ati hebu
Gidi listen. Gidi. Naomba unisikize Gidi.
Ona Gidi, sikiza, hata usimsikize huyo, sikiza. Samamu kuondoka kwa nyumba. Amesema amepata nyumba.
A very expensive house.
Expensive.
Si amesema hivyo mwenyewe. Amesema amepata very expensive house.
Ile yenye naishi Gidi, mimi nilitafuta mwenyewe kwa uwezo wangu, nalipa, nalisha mtoto wake, natumia mamangu pesa. Mamangu ndiye anakaa na mtoto, si sisi tunakaa na mtoto, ni mama yangu mzazi. Kwa hivyo makosa yenye amenifanyia mimi, niko na wazazi, anajua wazazi wangu, ajui wazazi. Achukua sister zake, akate transport, nikate transport, tuende kwa wazazi mbele, aombe huko msamaha. Mimi si sikuzaliwa bila watu. Yeye tafadhali ako Mombasa na watu.
Haya.
Mimi wangu ako bara kabisa, akuje kwa baba yangu na mama yangu aombe msamaha pale.
Okay. Haya, Boniface unasikia?
Nimesikia Gidi.
Unapewa solution kwamba ufunge safari, enda kwa wazazi wa Sara, mkae chini muongee, uombe msamaha kama kuna makosa ambayo umefanya pale, na baadaye huenda Sara akakupatia another chance.
Gidi, kusema ukweli, maybe hilo nifanye baadaye, lakini hata yeye anajua mimi nimeajiriwa hata miezi mitatu, miezi miwili haijaisha. Sasa kwa hivyo siwezi omba ruhusa kwa kampuni nipewe, wanaona.
Okay, ndugu yangu, we ndugu yangu
Kwa hivyo yeye akitaka maybe nipigie wazazi simu, si ati niende.
Boniface. Mimi sijasema uende kesho na sijaenda uende kesho kutwa, nimesema panga.
Yes.
Unajua planning, panga.
Okay. Sawa.
Hata kama ni mwaka jana, hata kama ni mwaka kesho.
Panga. Hiyo ndio tunasema, hatujasema uende kesho.
Okay.
Hiyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa, lakini namuomba tu aache hasira madena, anisamehe hata kama hataki kurudiana na mimi sasa hivi. Mi akisema nimpe muda wa miaka 3 4, mi bado nampenda na nampenda sana pia anajua. Kwa hivyo mi nitavumilia hata akisema nimpe muda fulani avumilie. Unaona? Mimi sina shida, bora tu asema amenisamehe na amenipa muda fulani.
Okay.
Unaona?
Aya, Sara umemsamehe?
Sijamsamea. Matusi yenye dada zake walitusi wazazi wangu, sijamsamea.
Wololo.
My money, my body, na your own.
Wanatukana wazazi wangu kwa nini?
Gidi sasa hata
Wazazi wangu kila kitu wanafanyia ule mtoto, hadi nilikuwa kwao mamangu alikuwa anafanya budget, wanabeba wanaleta. Alafu baadaye shukrani ni kuanza kuwatukana. Hiyo ni nini?
Oh, okay. Kwa hivyo msimamo wako ni gani Sara? Nataka kusikia msimamo wako. Msimamo wako ni gani?
Msimamo wangu, nina wazazi, nina ndugu zangu huko nyumbani. Ajibebe na madada zake wakuja waseme kwanza. Gidi, kuna kitu ingine, niko Radio Jambo na niko all public wananisikia. Kuna tusi hapa na nitusi, mimi niliua mwanaume ndio nikamfuata. Sijaua mwanaume mimi tangu nilipata mimba nikiwa form 3, nikazaa. Baba huyo mtoto bado ako hai, sijaoleka, yeye ndio ndoa yake ya kwanza.
Hebu ngoja kidogo. Kwa hivyo huyu mtoto hujapata na huyu Boniface?
First born wangu ako na miaka 7.
Okay, lakini kuna mwingine ambaye umepata na huyo kijana umepata na yeye eh?
Second born ndio wake. Na watoto wote nashughulikia Gidi, hakuna chenye wapati na hakuna chenye wazazi wangu anawanyima, kila kitu tunawapea.
Okay.
Mimi nasaidia watoto pia, wazazi wangu wakiona nimelemewa namsaidia. Wanaume gani hao?
Okay, aya, wacha nimalize kesi kwa sababu naona vile naelekea hamtapatana. Kwa hivyo Boniface, eh?
yes, Gidi.
Jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia mbele ya huyu mke wako ni kwamba
Aha.
katika hii mambo ya ndoa ama mahusiano, wewe kama mwanaume lazima uwajibike.
Okay. Ndio.
Lazima uwe responsible.
Gidi, mimi sikuwa na kazi, hata yeye anajua.
Ngoja nimalize.
Ndio nimeajiriwa sasa hivi.
Ngoja nimalize.
Sikuwa na kazi, hata yeye anajua.
Hata
Alikuwa mtu wa kunielewa. Waona?
aya.
Nilikuwa nakuelewa, nilikuwa nakufanyia kila kitu mpaka nakuachia lunch, nakuachia breakfast, nikikuja sapa nimebeba na pika wakula. Nikipata pesa zangu nafanya shopping pale ndani. Sina wazazi wa kutumia hizo pesa na kulisha kwa sababu kwa upendo wake, lakini uliniona mimi nitakataka wapelekea madada zako vitina za uroko, wanakuja kunichochea mpaka wanakuja, mnakuja nyinyi wote kunivamia.
Huyu alikuwa amedekezwa sana. Huyu
Si mkuje mmoja mmoja. Mbona mnakuja wote? Mnakuja wote watano nini? Kujeni mmoja mmoja.
udili nao.
Idili nao.
Gidi. Gidi.
Boniface.
Mbona huyu mwanamke asielewe?
Lakini Boniface, wacha nimalize kesi eh?
Lakini okay, ndio. Aha.
Ndiyo mwanamke anaweza elewa na ndio maana alikuwa accommodate kwa huo muda wote.
Ndio. Ah.
Lakini wewe kama mwanamume pia lazima uonyeshe kwamba unawajibika eh?
Gidi.
Hata kama una pesa ndugu yangu, kuna vile mwanamke atakuelewa eh?
Gidi, sikiza.
Huwezi lazimisha haya mambo. Umesema umepata kazi.
Ah.
Vile umepata kazi, anza sasa kujipanga ndugu yangu eh?
Kwa hivyo nicheze na M-Pesa.
Anza hiyo kucheza na M-Pesa unaweza cheza nayo, lakini cha muhimu ni kwamba wewe ujipange kama mwanamume tafadhali. Na ukuwe serious eh?
Okay.
Kama unataka ndoa yako iendelee, lazima uwajibike kama mwanaume. Be responsible ndugu yangu eh?
Nimesikia Gidi.
Haya, time imeisha, tunamalizia patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali mwambie.
Gidi, ngoja kidogo tu moja nikuongezee. Mwambie kama wewe mwanaume, yeye akae kama mwanaume. Wale dada zake wako kwao, wako kwa nini zao.
Mwambie wewe. Mwambie
Wacha naam.
Sara, your husband is there. Talk to him. Mwambie yuko wapi?
Namwambia asikize. Ache kukaa kama mwanamke, akae kama mwanaume.
Mwambie Boniface, ngoja kidogo Sara.
Mwanamume na
Mwambie Boniface ni hivi na hivi na hivi. Ambia Boniface. Boniface this.
Anasikiza, namwambia.
Gidi nampata, wacha ongee.
Haya.
Namwambia ache kukaa kama mwanamke, sikiza mambo za dada zako wakutafutie bibi mwingine. Na huyo bibi hata kaa, kwa sababu mimi nimekusoma tabia zako na kujua. Hata kaa, mtatafuta mimi huyu huyu hapa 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 Mombasa.
Ndio nimeanza kukutafuta, ndio nimeanza sasa.
Utakosa mkate wa Blue Band jam, nimezoea kuacha hapo kwa nyumba. Utapata wapi? Pale dada zako wakikuacha mpaka jioni, utapata wapi? Mimi huyu huyu majukumu yenye nabeba yote kama mwanamke.
Okay, fanya hivi bwana, fanya hivi.
Oh, nimesema maneno ya mwisho. Time imeenda, tunaingia saa 3 jamani. Maneno ya mwisho bwana Boniface.
Okay, mimi namwambia hivi maneno ya mwisho.
Mwambie tu Sara ni hivi na hivi na hivi tafadhali. One on one.
Sara,
Nakusikiza, sema.
nimezaa na wewe mtoto. Na venye unasema sikuwa najukumika kwa nyumba, siwezi pingana, ni ukweli, lakini hata wewe unaelewa na nashukuru nilielewa sikuwa na kazi. Sasa hivi nimepata kazi. Nataka uniambie kama sitakuwa nashughulika na mtoto ama na nyumba. Kwa hivyo mimi nakuomba tu Hata kama useme nikubee muda fulani, mi nitakupa muda utulie, hasira ziishe, tukae chini venye nimesema. Mandugu zako wako Mombasa, mi niko tayari bana, tukae tuongee bana, si watu wazima.
Mimi sikuzaliwa na ndugu, nilizaliwa na baba na mama.
Okay.
Funga virago naenda kwa baba na mama. Sikuzaliwa na mandugu.
Period. Haya.
Kwa hiyo bana,
Period.
Tumemaliza kesi.
mi bado nakupenda bwana.
Okay. Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Yes. It goes.
Nawatakia kila laheri. Baada hapa muongee maliza yao mengine. Huyu jamaa namna gani huyu?
Sasa nitakia nini mimi?
Hii ndio baya kuzoea kudekezwa.
Kudekezwa.
Eh? Huyu alikuwa amefugwa.
Do, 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 do.
Na hata mimi sio Blue Band, umesikia vile ameambiwa?
Umesikia?
Eh. Alikuwa amefugwa akazoea. Eh?
Breakfast, lunch, supper, I say, salala.
Eh, anawekewa mpaka kwa nini? Hapa anapangiwa nini? Alafu na baada anarudi anashuku mke wake. Hii Boniface, hii Boniface, hii Boniface.